Sasa hoyo, habari yako?
Name of Jesus. Habari yako kaka? How are you?
Habari ya maisha?
How is life?
Salamu brother.
Aisee, nakuona kwenye mifumo na una bidii kubwa sana.
I see you in a system and you are very
Ndio, ndio.
Eh?
diligent.
Ndio baba.
Hongera kwanza.
Amina.
Congratulations.
Baba yuko wapi?
Where's your father?
Amefariki.
Amefariki.
His pastor.
Dore, nakuona kwenye mfumo
Usijali. I see you in a system
Ndio baba.
na unajitahidi sana.
and you're very diligent.
Ndio baba.
Nakupa hongera kwa sababu
I give you congrats
Ndio.
you are very serious.
because uko makini.
Amina, amina. Serious.
Uko serious.
Ndio baba.
You're very serious.
Lakini kuna kitu
Ndio baba.
But there's something
kinachokufanya
Ndio.
that
usitokee.
Ndio baba.
makes you to not appear.
Mke wako yuko wapi?
Yupo nyumbani baba.
Where's your wife?
Yuko nyumbani. Kwa nini umemwacha?
Why have you left her?
Ilikuwa ni ghafla, mama mmoja anayesali hapa aliniambia tu twende, kuna sehemu kuna huduma nzuri, kwa hiyo nikachomoka mwenyewe.
Ukachomoka mwenyewe?
Ndio, ndio.
You came alone.
Okay.
Okay.
Wewe ni star katikati ya watu.
Amina baba.
You are nyota in the midst of people.
Amina baba. Amina baba.
Wewe ni
You are
Nyota
katikati
in the midst
ya watu.
ya watu, na hicho ndicho unacho
of people.
Ndio.
And that is what you carry.
kibeba, na ndio maana nimekupa hongera kwa kujiheshimu.
That's why I've given you congratulations for respecting yourself.
Amina baba. Amina baba.
Umeelewa vizuri eh?
Do you understand?
Amina baba.
Okay.
Ndio baba.
Au kuingia kwenye mahusiano au ndoa
You didn't enter into a
Ndio baba.
kwa kuingia tu.
marriage just by going.
Ndio baba.
Una akili.
Amina baba.
You are very bright.
Lakini kuna vitu vinaanza kuchange.
But there's things that are beginning to rise.
Kuna vitu?
There are things.
Vinasambaa.
Lakini shida sio hivyo unavyoona wewe.
Ndio baba.
The problem is not how you see. No.
Changamoto
Ndio baba.
The great challenge
ni mifumo yaliyomchukua baba yako.
is the system that have taken your father.
Ndio, ndio babangu.
Ni mifumo
The system
Iliyomchukua babangu.
yaliyomchukua
that have
Babangu.
kwa sababu baba yako alikimbia.
taken your father. Because your father ran
Ndio, ndio.
Alijua walivyo
away.
Aka.
They knew how they
akakimbia.
Ndio, ndio.
were and he ran away.
Alipokimbia akafurugikiwa.
After he ran away, he was scattered.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Mpaka anakuja kuondoka tayari misingi yake.
Kabisa.
All his foundation.
Iliharibika.
Prophesy, man of God.
Alikuwa ni Muislamu, akatoka kule akawa Mwanglikana, ndo wapo walipochanganyikiwa.
Bro, cool down. Number one, mke wako anahitaji utetezi. Kwa
Your wife
Ndio.
sababu anayoyapitia na
needs defenders.
Ndio.
What she's going through
unavyomuona ni
Ndio.
and how you see.
kilichoinuka ni
Ndio.
What is the one
kile kilichomaliza baba.
Amina.
that finished the father. Do you
Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
understand?
Na nitakuja kukwambia kwa nini anapigwa vita. Kwa sababu sio kila mwanamke anapigwa.
Why? Because not
Sawa baba.
Sema Yesu nisaidie.
every woman is say Jesus.
Yesu nisaidie.
Na Yesu makofi. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Jesus. Kilichoinuka kufanya haya
What is raised to do this
Ndio baba.
ni kile kilichomuondoa huyo mzee.
is what which has removed this man.
Ndio baba. Na alikufa ghafla tu kwa ajali.
Dore.
Usijali.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Ulikuja tu.
You just came.
Ndio baba.
Lakini usinamwamini Mungu.
Amina, amina.
But you believe in God.
Haitafika saa 9 usiku leo.
Ndio baba.
Utaondoka kwao.
Today at 3 a.m. you will be.
Amen.
Glory to Jesus.
Amina baba.
Jamaa anapambana, anafanya kila kilicho bora kwa sababu yeye anacholinda ni jina.
He does everything which is good. What he protects is.
Ndio.
Lakini majamaa walishaficha nyota siku nyingi.
But they've already hidden the stuff for a long time.
Ndio.
Mtu aliyekusababisha, nini kimekusababisha uje hapa leo?
What has made you come here today?
Nilikuwa na matatizo mengi. Nilikuwa ni bodyguard wa prophet fulani, lakini nikaja nikatoka ghafla pale. Nilipata ajali ya kwanza, nikawa nimevunjika taya na mkono mara mbili, na juzi kati tena nafikiri ni wiki ya tatu toka nifanyiwe operation kubwa ya tumbo. Sasa nikakutana na mama ambaye ni mama ambaye tunafahamiana naye sana, akaniambia ninasali sehemu fulani, naomba twende, Mungu atakuonekania.
Hongera.
Amina baba.
Huyo mama
Congratulations.
Ndio.
That woman,
ukitoka hapa muombee sana.
Amina baba.
when you come out of here, pray for her.
But cha pili, shika hili.
Ndio baba.
The second, hold on to
Shika.
Hili.
this.
Wewe ni nyota katikati ya watu.
You are a star in the midst of people.
Amen. Amina baba.
Baba yako shida sio kuwa Muislamu.
Ndio, ndio.
The problem was not your father being a Muslim.
Shida ni kuwa kiongozi.
The problem was him being a leader.
Ndio baba.
Hebu sema kilichopitia kwa baba
Say what has gone
Kilichopitia kwa baba
na kilichopitia kwa mama
through my father, and that what you have gone through my mother.
na kilichopitia kwa mama
kisiniadhibu katika jina la Yesu.
siadhibu katika jina la Yesu.
Let it not discipline me in the name of Jesus.
Pole.
Amina baba sana.
Sorry.
Jambo la kwanza nimekuambia nini?
The first thing I told you is
Wewe ni star katikati
Ya watu.
you are nyota in the midst of
ya watu.
Ndio baba.
people.
Sawa eh?
Ndio baba.
Walichokishikilia
What they held on to,
Amen.
watakiachia.
they will lose it.
Amen.
Wakiachia
Ndio.
Once they lose it,
utaenda sehemu yako.
you go to your area.
Amen.
Unajua huyu jamaa alipangiwa kifo, yani kama ile ile ya baba yake.
You know, they planned death on him the same way as his father.
Na nimesema kitu kimoja.
And I said one thing.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Hakuna wakala wa giza anayekuua bila damu ya kwenu.
There's no agent of darkness that kills you without the
Very true, Father.
Lazima wapewe hati kule.
blood of your own. They must be given the
Yes.
Yesu alisema wazi wazi.
certificate there. Jesus said, spoken
Yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yes,
Ndio
openly, say, Jesus,
nisaidie.
maana nakwambia shughulikia hata kama haikuhusu.
help me. That's why I tell you, deal with it even if it doesn't
Shughulikia.
Shughulikia.
concern you. Deal with it.
Sema amen.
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 Usiwache.
Do not spare them.
Amina.
Watatumia hiyo njia kukumaliza wewe.
They will use that way to kill you.
Njoo baba.
Come.
Namba Lloyd ya kumiliki malango. Sio tu kwamba nakutoa kwao,
Not just I'm delivering you from them,
lakini miguu yako itawatawala. Vua viatu.
but your legs will dominate them. Put off your shoes.
Oh yes. Ongeza makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Jambo la pili, sema Yesu
The second thing, say, Jesus,
Yes, hey.
nisaidie. Jambo la pili,
help me. The second thing,
Ndio baba.
msaidie mwenzako kwa sababu anapigwa kwa sababu yako wewe.
help your spouse
Amina
Yaani
because she's been stricken
baba.
wewe ndio shida, ndio maana analimwa.
because of you. You are the problem. That's why they are striking her.
Amina baba.
Ndio maana
That's why
Anapigwa.
amekuzuia katika mengi.
they are striking.
Sawa babangu.
She is healed.
Leta hii. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja na kuharibu kinachoshikilia nyota yake.
Father, in the mighty name of Jesus, I break and destroy everything that is holding her.
Out! Sheria zote za damu ya babu
All the laws of the blood
inayoshikilia mifumo ya kesho yake yamwachie kuanzia sasa.
that are holding his system of let them lose him from now.
Come out!
Deliverance is taking place.
Ninaamuru rejesho
I
wa kila ulichokibeba duniani.
restoration of everything you've carried on earth.
Now, in the name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap their hands for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
A round of applause for Jesus.
Hallelujah.
Futa mikono, fanya hivi. Kwisha.
It is done.
Amen.
Kwisha.
Kwisha.
It is done.
Vaa viatu. Vaa viatu kuja hapa.
Wear your shoes and come here.
Fanya hivi. Nafsi yako
Your soul,
Ndio baba.
isibebe tena
Ndio baba.
let it not carry.
machungu.
Heart,
Amina baba.
Yasije kuwa kikwazo mbeleni.
let them not be a blockage ahead.
Amina babangu.
Umeelewa vizuri?
Ndio baba.
Yasibebe tena nini?
Let them not bring.
Machungu.
Machungu.
Ndio baba.
Yasije kuwa kikwazo.
Let them not be of a blockage.
Ulichofanyiwa ilikuwa
Ndio baba.
What they did to you,
lazima ufanyiwe.
Amina baba.
they must.
Ulikuwa lazima ungefanyiwa tu.
Lazima nifanye.
Yaani hata ingekuwaje
Ndio baba.
They would have done that.
lazima tu ungefanyiwa hivyo.
No matter how it would have happened, they would have done that.
Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu, lakini cha pili
Ndio baba.
Just thank God. The second thing,
usiwabebe.
Amina baba.
do not carry them. Do not.
Huu mwaka
Nisiwabebe.
This year,
hautafika mwisho, utaiona kesho yako ile.
you'll see your future.
Sana amina. Amina baba.
Huyu jamaa nimemwambia ni star katikati ya watu.
I've told him there's a nyota in the midst of people.
Una notebook? Una notebook?
Do you have a notebook?
Hapana baba, sijabeba.
Hebu msaidieni, andika hichi kitu
Write
Ndio baba.
na uitunze, sawa?
this thing and keep it.
Ndio baba.